A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin nabiyil ummiyil amin. Wa ala alihi wa sahbihi وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na jamaa zake na maswahaba na Waislamu kwa jumla, tumerudi tena kwa fadhila za Allah tabaraka wa taala katika kitabu chetu cha Al-Matjaru Rabih. Na wakati tulipokuwa tukiakhirisha darsa zetu, tulikuwa tunaendelea katika mlango wa 14, mlango ambao mwanawazuoni Al-Hafidh Ad-Dimyati ameupa anwani inayosema abwabul adabi wazuhudi wa ghairiha. Mlango huu utazungumzia masuala ya adab, adab baina ya mja na Mola wake, adab baina ya mja na mtume wake, na adab baina ya mtoto na wazazi wake, adab baina ya mke na mume wake, wa halumma jarra. Lakini vile vile mlango huo aliuambatanisha na kusema wa ghairiha, na mambo mengine. Tukaanza na thawabu husnil khuluqi wa fadhilihi. Tuliendelea tukamalizia mlango unaosema thawabu shafaqati ala dhuafai min khalqillah wa rahmatihim warifqi bihim. Huu ndio mlango tuliokuwa tumesimama katika darsa, ambapo tulipokuwa tukiakhirisha darsa zetu katika Al-Matjaru Rabih tulisimama katika mlango huo. Na kwa hivyo kwa taufiki ya Allah leo tutaondokea thawabu rifqi fil umuri kulliha, thawabu anazozipata Muislamu anapokuwa Muislamu mpole katika mambo yote kwa jumla. Huko tulikopita utaona tumesema rifqi vile vile kama mlango uliotangulia, thawabu shafaqati ala dhuafai min khalqillah wa rahmatihim warifqi bihim. Hapa shekhe anatuletea mlango maalum ambao unakusanya thawabu za kuwa mtu na sifa ya upole katika mambo yote. Thawabu rifqi fil umuri kulliha, katika mambo yote mtu anatakiwa kujipamba na upole, na upole ndiyo ndani yake inapatikana busara, ndani yake inapatikana hikma, ndani yake kunazaliwa fikra zilizo bora. Sasa tukianza katika mlango huu, tunaanza na kauli ya Mwenyezi Mungu katika Surati Al-Furqan, Aya inayoanza mlango wetu ni aya ya 67, lakini aya zenyewe zimefuatana mpaka aya ya 76. 67 mpaka aya ya 76. Aya hizi zinamalizia kwa kusema ulaika yujizauna alghurfata bima sabaru, watu watakaokuwa na sifa zilizotajwa kuanzia aya ya 67 mpaka aya ya 76 katika Suratul Furqan. Unaweza kwenda kudurusi aya zinamalizia kwa kusema ulaika yujizauna alghurfata bima sabaru, watu walio na sifa hizo Allah anatangaza watalipwa maghorofa peponi bima sabaru, kwa sababu ya subira walioionyesha katika maisha ya dunia, subira ya kuyaepuka makatazo, subira ya kutekeleza maamrisho, subira ya kufanyiwa kejeli na watu mbalimbali, wewe ukasubiri, subira ya mitihani mbalimbali. Kwa hivyo anasema watu hawa Allah yujizauna alghurfata bima sabaru, kwa sababu ya kusubiri kwao. Wayulaqauna fiha tahiyatan wa salama, na wakati wakiwa katika pepo hizo za ukazi wa milele, Allah subhanahu wa ta'ala kupitia malaika wake watakuwa wakiwatolea salamu watu wa peponi, watakuwa wakiwapatia maamkizi ya heshima na kuwapongeza. Sasa aya hiyo ya 67 inaanza kwa kusema walladhina idha anfaqu, watu wema miongoni mwa sifa zao wanapotoa katika mambo ya kheri, wanapotoa katika njia za twaa, ima kutoa moja kwa moja katika imaratul masajidi au imaratul madarisi au kuwasaidia mafukara maskini na kadhalika. Sasa wanapotoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lam yusrifu, hawatoi wakafanya fujo katika utoaji wao, hawafanyi israfu wakamwaga mwaga. Israfu ni haramu. Walam yakturu, lakini vile vile pale panapolazimika kutoa, maadamu wanacho wao hawafanyi ubakhili. Walam yakturu, hawafanyi ubakhili. Wakana baina dhalika qawama, watu hawa wanakuwa baina ya israf na baina ya taktir, wanapita barabara ya kati na kati. Kwa hivyo hawawi musrifina, watu wa israfu, wala watu wa taktir, wanapita kati na kati. Na Mtume siku zote anatuambia khairul umuri ausatuha, ubora wa mambo kuwa kati na kati. Usijilazimishe kutaka kwenda mwisho, utashindwa, lakini usijibweteshe ukawa watiro. Khairul umuri ausatuha. Hiyo ndiyo sifa miongoni mwa sifa za watu wema ambao Allah ameanza na kuwatangaza ibadur rahmani. Hawa ndiyo waja wa Mwenyezi Mungu, wapenzi wake. Miongoni mwa sifa zao, idha anfaqu lam yusrifu, wanapotoa katika njia za kheri hawamwagimwagi wakafanya israfu. Walam yakturu, Lakini pale panapowajibika kutoa kingi hawafanyi ubakhili wakatoa kidogo. Wakana baina dhalika qawama, wanakuwa baina ya israfu na taktir, wao wanakuwa wako kati na kati. Aya hizo zimeendelea mpaka Subhanahu wa Ta'ala akazimalizia kwa kusema khalidina fiha, wakisha kuingia katika pepo za Allah makazi yao humo ni milele. Hasunati mustaqarran wa muqama, uzuri ulioje wa makazi na mafikilio. Yani hawa wana makazi yaliyo bora, wamefika mahala bora, wako katika maisha yaliyo bora. Hasunati mustaqarran wa muqama. Hizo ni aya kuanzia ya 67 mpaka ya 76. Ama kwa upande wa hadithi, hadithi ya kwanza katika mlango huu ikiwa ni hadithi ya 1641 an Aisha radhiyallahu anha ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Hadithi mama Aisha anaisimulia kutoka kwa Bwana Mtume. Mtume wa Allah anasema, inna rifqa, hakika ya upole, la yakunu fi shay'in, upole hauwi katika kitu chochote, illa zanahu, isipokuwa hicho kitu kilichokuwa na upole, upole hukipamba kitu hicho. Kwa maana mtu akiwa na sifa ya upole, huyo mwenye sifa ya upole huwa anapambika, anakuwa mtu mwema, anakuwa mtu bora, jamii inamtegemea. Ndiyo, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu, lakini wala yunzau min shay'in, wala upole hautatolewa kutoka katika chochote au kwa mtu yoyote. Mtu yoyote itakayekuwa hana sifa ya upole, illa shanahu, isipokuwa huyo aliyekuwa hana upole, kwa kukosa sifa hiyo, basi anakuwa na aibu, anatiwa aibu. Mtu aliyekosa upole anakuwa na aibu. Rawahu Muslim. Qauluhu shanahu ay abahu, ukikosekana upole kwa mtu, huyo mtu anakuwa na aibu, ana kasoro, haaminiwi katika jamii, anaonekana si mtu wa maana. Kwa hivyo upole ni kitu kizuri sana. Hadithi yetu ya pili, wa an Abi Dardai radhiyallahu anhu, hadithi kutokana na Abu Dardai, hadithi ambayo ameisahihisha Imamu Tirmidhi, anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal, anasema man u'tiya hadhahu min arrifqi, mtu yoyote atakayepewa fungu lake katika upole, faqad u'tiya hadhahu min alkhairi, huyo mtu amepewa fungu lake katika kheri. Mtu akipewa na sifa ya upole, basi amepewa fungu lake katika kheri. Tunapousoma upole, siyo maana yake kuwa mjinga mtu. Upole sio ujinga. Upole kuyaendesha mambo kwa busara na hikma. Linapotokea jambo lolote lile, mtu asikurupuke. Siyo maana yake hata mtu anachukuliwa kuku wake, uwezo wa kujitetea kumnyang'anya kuku wake anao, lakini akatulia kimya. Vipi? Ah, mie mpole bwana. Siyo maana hiyo.
Siyo maana hiyo, bali mtu anatakiwa kuwa na busara. Kwa hivyo Mtume anasema man u'tiya hadhahu, mwenye kupewa fungu lake mina rifqi, katika upole, faqad u'tiya hadhahu minal khairi, huyo mtu amepewa fungu lake katika kheri. Wa man hurima hadhahu fi rifqi, na atakayekoseshwa fungu lake katika upole, faqad hurima hadhahu minal khairi, huyo mtu amekoseshwa fungu lake katika kheri. Rawahu Tirmidhi. Kwa hivyo tunatakiwa tujipambe na sifa za upole. Hadithun hasanun sahihun. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam inna Allaha rafiqun, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mpole. Upole wa Mwenyezi Mungu tofauti na upole wa mwanadamu. Pamoja na kwamba maneno na spelling ni hizo hizo, kuna kaida inaitwa mushakala. Maneno yanaweza yakafanana, lakini tafsiri ikatofautiana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu rafiqun, ni mpole, yuhibbu rifqa fil amri kullihi, Allah anapenda upole katika mambo yote. Ukiwa baba uwe mpole, ukiwa mume uwe mpole, ukiwa mkuu uwe mpole, ukiwa kiongozi uwe mpole, uwe na busara, usikurupuke tu. Wakati mwingine watu huleta maneno kwa chuki zao tu huko mitaani. Basi unapoletewa taarifa kama mkuu, lazima uwe mpole na busara, ufikirie mara mbili, kweli haya yanaweza kuwa ni sahihi yaliyosemwa, au mtu anataka kujisogeza na kujikomba kwangu? Kinyume na hivyo, unaweza ukawadhuru watu wengi, kwa sababu kila anayepata nafasi ya kusogea kwa mkubwa hutengeneza mipango ya kutaka aweze kujiweka zaidi kwa yule mkubwa. Kwa hivyo upole. Anatuelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ambayo rawahu al-Bukhari wa Muslim, wa fi riwayatin li Muslim inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa wa yu'ti ala rifqi, Mwenyezi Mungu anatoa kumpa mtu kwa sababu ya upole alionao, ma la yu'ti ala al-unufi, kiasi ambacho Mungu hampi yule aliyekuwa na makuvu na makeke. Unufi, mtu anaweza akawa mpole akafanikiwa zaidi kuliko yule aliyo na makeke. Mbio tu, harakati. Hanatueleza hivyo Bwana Mtume sallama, ma la yu'ti ala al-unfi wa ma la yu'ti ala ma siwahu, na vile vile kuliko kile kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hakitoi ala ma siwahu, juu ya mambo mengine yasiyokuwa hayo ya unfi. Tayib, hadithi nyingine ambayo sanadi yake ni jayyid, an Jarir ibn Abdillah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha azza wa jal, Allah tabaraka wa taala, Bwana mwenye sifa za kushinda na utukufu, la yu'ti ala rifqi. Ndipo hapana, tumerudi tena, ndiyo La yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala alkhariqi. Hili neno khariqi lina maana ile ile ala alunufi. Mtu ambaye ana makeke anaweza asifanikiwe kuliko mtu aliyoambatana na upole. Wa idha ahabba Allahu abdan, na Mungu anapompenda mja, a'tahu rifqa, Mungu humpa upole katika mambo yake na maendesho yake. Ma min ahli baitin, hakuna watu wa nyumba yoyote, yuhramuna rifqa, ambao watakoseshwa upole, illa hurimu, isipokuwa watu wa nyumba hiyo wamekoseshwa kheri. Ikiwa watu wa familia fulani ndani yao hamna upole, basi watu hao wamekoseshwa kheri. Lazima nyumba itawaliwe na upole, itawaliwe na busara, itawaliwe na hikma. Hata linapotokea jambo mtu asikurupuke. Ndio ikaja hadithi nyingine, Mtume akatwambia ataani, mambo kuyafanya kwa utulivu na busara. Ikiwa mtu anafanya mambo yake hivyo, aelewe minallah, iyo taani ni muongozo unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu akiwa anafanya mambo yake kwa taani, hata maamuzi yake huwa hajuti. Lakini walajalatu, kuchukua hatua haraka haraka kunasababishwa na nani? Mina shaitani. Maamuzi ya haraka yanasababishwa na sheitani. Na mtu anapokuwa anachukua maamuzi ya haraka, mara nyingi kwa 90% ni kujuta tu katika maamuzi yake. Hivyo mtu kakerwa ndani ya nyumba na mama watoto, asitoe maamuzi akiwa na jazba. Mtu amekerwa na mtoto wake, asitoe maamuzi akiwa na jazba. Vivyo hivyo katika sehemu za uongozi, asitoe mtu maamuzi katika jazba, atulie kwanza, kwa sababu utakapotulia utawaza, ukiwaza Mwenyezi Mungu atakuletea burhan, atakuletea mwangaza. Pita humu, pita humu, utafika njia ya salama. Kwa hivyo Mtume sallama anasema hakuna nyumba yoyote ile, ma min ahli baitin, hakuna watu wa nyumba yoyote, yuhramuna rifqa, ambao watakoseshwa upole, illa hurimu, isipokuwa watu hao watakuwa wamekoseshwa kheri kubwa. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala laha, Mtume alisema kumwambia Ummul Mu'minina Aisha, ya Aishatu urfuqi, Aisha, mambo yako maamuzi yako yote yafanye kwa upole. Fa inna Allaha, kwani Mwenyezi Mungu, idha arada bi ahli baitin khaira, akiwatakia watu wa familia fulani kuwa watu wa kheri, adkhala alaihimur rifqa, anaingiza katika familia hiyo upole. Kama tulivyosema, upole sio maana hata mtoto anatovuka adabu wewe mzee ushindwe kuchukua maamuzi. Sio mke anatovuka adabu wewe mume ushindwe kuchukua maamuzi ukiulizwa najipamba na sifa za upole. Mtume ndiyo aliyotuelekeza, muru auladakum bisalati, waamrisheni watoto wenu Kutekeleza ibada ya swala lisab'in, wakikamilisha miaka 7, waelekezeni, nendeni nao msikitini wapate kuzoea. Lakini wadhiribuhum, wacharazeni bakora watoto wenu, liashrin, ikiwa watakamilisha miaka 10 bado hawataki kuswali, wacharazeni bakora waone umuhimu wa ibada ya swala. Kwa hivyo kumcharaza mtoto bakora ambaye hatekelezi masala ya msingi haikuondoshei sifa ya kuwa wewe mpole, kwa sababu Mtume aliyetutaka tuwe wapole ndio aliyotuagiza mtoto miaka 10 hataki kuswali acharazwe. Lakini vile vile kwa upande wa wake tumeelekezwa, tukigundua kwa wake kwamba nidhamu imepungua, tumetakiwa tutoe mawaidha na nasaha. Ikiwa bado hawakunasihika, tumetakiwa kuwahama katika malalaji na huduma zipungue kidogo. Ikiwa bado hawajawaidhika na kunasihika, sheria ya Kiislamu imetutaka tuwachapue, lakini ghaira mubarrihin, kipigo sio cha kuwapasua na wala tusiwapige usoni. Busara itumike, lakini anayependwa na mumewe, ikifika mpaka mume kachukua kijimchapo kidogo akamchapua, mwenye adabu zake na heshima zake atajua kwamba mume wangu nimemkera. Tunamzungumza mke ambaye Mungu alitusomesha katika darsa la jana, fasalihatu, wanawake wema, qanitatun, wana sifa ya kuwa watiifu, lazima wawe watiifu. Hafidhatun lilghaibi, lazima wajiheshimu wakati waume zao hawapo. Kwa nini? Bima hafidha Allah, kwa sababu Mungu amewataka wajiheshimu, wajitambue. Kwa hivyo unapochukua hatua kama hizo zilizoelekezwa na sheria, hazikoseshi au hazikutoi katika sifa ya kuwa wewe na sifa ya rifqi. Tumefahamiana? Tayib, hadithi yetu nyingine ambayo inakamilisha mlango wa thawabu rifqi fil umuri kulliha, hadithi ya Ibni Mas'udi radhiyallahu anhu. Hadithi ya Ibni Mas'udi radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallama anasema kuwazungumza maswahaba zake, anasema kutuzungumza wafuasi wake, anasema ala ukhubirukum, si bora nikawafahamisha, si bora nikawakhabarisha, biman yaharumu ala nnar, nikawafahamisha mtu ambaye ni haramu kuingia motoni. Hamtaki kumjua mtu ambaye ni haramu kuingia motoni? Au biman taharumu alaihi nnar, au si bora nikawafahamisha mtu ambaye moto kwa mtu huyo ni haramu, kama ilivyokuwa kwa Ibrahima wakati alipotupwa katika moto, moto ukaambiwa moto muache Ibrahima kama alivyo. Basi na siku ya Kiyama mtu atakayekuwa na sifa hizi ambazo Mtume atazisema, mtu huyo ni haramu kuingia motoni, na moto mtu huyo hauwezi kumla. Anawazungumza maswahaba zake kama kwamba maswahaba wakamwambia sallallahu alayhi wasallama, akhbirna, tueleze akina nani hao, ili na sisi tuweze kujipamba na sifa hizo. Mtume akawambia, taharumu Moto unakuwa haram ala kulli hayyinin layinin sahalin, kwa kila mtu ambaye mwenye tabia hizi za ukarimu, ana tabia za upole, ana tabia za hurma. Ndiyo mtu gani huyo? Hayyinin, maana yake ni mtu laini, na hiyo lainin kama atfu bayani, mtu laini, hana makubwa, hana vikwazo. Sahalin, mtu mwepesi, anachukulia hata kama umemkera, e bwana, nimekuja tafadhali, najua nilikukwaza bwana. Hapana, usiwe na wasiwasi. Kama ile kesi ambayo Abu Bakar aliwazungumza akina Bilali na wenzake, baadaye alipokwenda kwa Mtume Abu Bakar akasema, ikabidi Mtume amwambia, inawezekana umewakera hawa wenzio. Abu Bakari alirudi haraka kwa Bilali na wenzake kuja kumtaka radhi, kwa kuwa akina Bilali na wenzake ni watu hayinin layinin sahalin, wakamwambia hakuna matatizo ya Abubakar. Mtu asiwe hata anakuja mtu kukunasihi, mimi kwa hili sikubali tena. E bwana, tafadhali, kanituma fulani nije kukuomba bwana, usimuangalie yeye, niangalie mimi ndugu yako. Hapana, kwa hili mimi sikubali. Muislamu hawi hivyo. Tumefahamiana eh? Tayib, rawahu Tirmidhi wa hasanahu wa Ibn Hibban. Baada ya mlango huo tunakwenda katika thawabu man satara aurata akhihi almuslim. Mlango utaelezea thawabu ya mtu ambaye atakuwa na tabia ya kuona aibu ya mwenzake akamstiri. Sisi leo kila unapojua mwenzio ana aibu fulani, ndipo unapogeuka wewe nipashe wa kulitangaza jambo lile na aibu ile, unaona fahari. Kumbe Uislamu unakutaka wewe umstiri ndugu yako Muislamu ambaye umegundua aibu yake. Ndio mlango unavyotuzungumza. Hadithi ya kwanza katika mlango huu, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, la yasturu abdun abdan, haitokei mja kumsitiri mja mwenzake fi dunia, hapa duniani, kajua aibu kasoro ya mtu fulani, amejua huyu mtu ana kasoro fulani, yeye akaistiri aibu ile, illa satarahu Allahu yaumal qiyama, isipokuwa huyo naye atastiriwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama na yeye Allah atamstiri. Rawahu Muslim. Leo sisi hata hao wanaoitwa wanawazuoni wetu, ikitokea bahati mbaya mmoja katika hao hao wanawazuoni wetu labda kakosea mahala kiirabu, labda kakosea mahala fulani, basi hata kama yule mwanawazuoni mwingine alitaka kumuelekeza, hatumii ile busara angalau ya kumtafuta au kumpigia simu, ndugu yangu, we ulisomesha mahala fulani, mimi sijajua kiirabu pale, wewe umepita irabu ya watu wa Kaufa, umepita irabu ya watu wa Basra, pale umepitaje? Mboni mimi sijapaelewa. Mimi nilivyofahamu ilikuwa irabu yake 1 2 3. Ah, baba itakuwa na mimi sabaqul lisani, Pali nitangulia hapo, basi anamstiri. Lakini ndipo atakapokwenda kukodi waandishi wa habari, leo tuna radi kuhusu Shaarani, hajui nahau, hajui sarfa, hajui balagha, hajui bayani, hajui badii, hajui mantiki, hajui arudhi, atakashifiwa hapo. Sasa unajiuliza madhumuni makubwa kwamba huyu asiaminiwe, huyu asifatwe, au huyu asisomeshe tena, au unachokusudia nini? Uislamu hautaki hivyo. Hata kama mwenzio kakosea, maana yake unatakiwa umpe taarifa, umfate au umwite. Ndio Uislamu unavyotaka. Hadithi yetu ya pili, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, anasema Mtume, man nafasa, mtu mwenye kumuondoshea, am muslimin, kumuondoshea na kumuwekea mbali Muislamu, kurbatan, tatizo. Muislamu yoyote atakayemuondoshea ndugu yake tatizo, min kurabi dunia, katika haya matatizo ya kidunia. Kwa mfano tu anataka kupata kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, si mambo ya kidunia hayo eh? Wewe kwa kuwa una njia nyepesi ya kumsaidia apate, msaidie, unamuondoshea tatizo, kwa sababu sasa hivi shughuli zote zimefungika na Mzanzibari mkazi. Kama ili wewe mtu apate Mtanzania na wewe una uwezo wa kumsaidia, ni suala la kidunia. Lakini sasa hivi huwezi kufanya lolote kama huna kitambulisho cha Mtanzania. Muepesishie hilo tatizo limuondoke. Likimuondoka hilo tatizo la kidunia, wewe atakuondoshea Mwenyezi Mungu matatizo ya siku ya Kiyama. Nani unafikiri atakayefaidika? Utakayefaidika ni wewe, utakayeondoshewa matatizo na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Tuko pamoja? Waman yassara ala muslimin, na mwenye kumfanyia wepesi Muislamu, ana uhitaji wa jambo fulani, lakini yeye anaweza kufanya mipango lile jambo likapatikana kwa uwepesi. Mtume anasema fi dunia yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi mambo yake mtu huyo duniani na akhira. Ukiwafanyia wenzio wepesi, utaona na wewe umepenya hapa, umefanikiwa, umepita hapa, umefanikiwa, umepita hapa, umefanikiwa. Unaweza ukamshangaa mtu anapanda anapanda kama maskhara, kwa sababu ya kuwasaidia wenzake, na yeye Mungu anamsaidia. Hata hizi pesa hizi mali hizi, ukiangalia hadithi ya Bwana Mtume inavyosema, Mungu huchukua mali akampa mtu kwa ajili ya maslahi ya watu wengine. Kwa hivyo watu wengine wanapokuja kuomba msaada kwako, kawaelekeza Mungu hao ili uwatatulie matatizo yao. Usipowatatulia, ndio Mungu anazichukua pesa zile anakwenda kumpa mwingine atakayewatatulia matatizo yao watu. Vivyo hivyo katika uongozi, Mungu anaweza akakupa uongozi wewe kwa madhumuni wewe uwasaidie watu. Atakapokupa uongozi ukajifanya sasa Mungu mtu, hata kama mwaka inayokuja 25 ukatumia milioni 500 ili urudi katika kiti chako, Mungu anakupiga chini piu. Kwa sababu gani? Ulipokuwa na ile nafasi uwasaidie watu, wewe ulijigeuza kuwa Mungu mtu. Kwa hivyo Mungu akikufanyia jambo lolote, kupitia jambo hilo wafanyie sahala wenzako, na wewe Mwenyezi Mungu atakusahilishia. Tayib, wallahu fi auni al-abdi, Mwenyezi Mungu yuko kuwasaidia au kumsaidia mja. Ma kana alabdu fi auni akhihi, yeye anamsaidia mwenzake. Wewe ukimsaidia mwenzako, Allah anakusaidia wewe. Bila shaka wewe ndio unayenufaika zaidi. Tayib, wa an Abdillah ibn Amri radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, almuslimu, Muislamu ndugu zangu, akhul muslimi, ndugu yake ni Muislamu. Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Hapa kuzingatiwa wanatoka ukoo gani, hawakuzingatia wanatoka wilaya gani, hawakuzingatiwa wanatoka kabila gani. Almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Moja katika mambo anayotakiwa Muislamu kwa ndugu yake asiyafanye, la yadhilimuhu, kwanza asimdhulumu, kwa sababu ukimdhulumu Muislamu unajidhulumu wewe mwenyewe, yule ni ndugu yako. Wala yuslimuhu, wala asimsalimishe katika mahala hatarishi, kwamba wewe umemchungachunga ndugu yako Muislamu, unampeleka mahala anakwenda kupotea, wewe ndiyo uliompeleka. Uislamu unasema Muislamu wa kweli hawezi kumchunga ndugu yake akenda akamsalimisha mahala pasipo salama. Bali sisi leo ndio tunatafutana. Unamtafuta mtu baraza yake wapi, anazungumza na akina nani, na anazungumza nani, anazungumza nini? Akiona bado hajakupata anajifanya kujisogeza kuwa wewe uwe rafiki yake, atakuwa chini ya kwapa tena. Kumbe yeye hana urafiki, ana mambo yake. Kama ukiwa mwalimu atajifanya ninataka na darsa ya nyumbani, ili apate kujua kule nyumbani wanakuja akina nani, anazungumza na watu gani huyu, watu walio karibu yake, watu wa mji gani. Basi tutafutane mpaka watu wanaokuwa karibu na mtu. Unajuaje watu wao ninafanya nao biashara? Waislamu hawawi hivyo. Kwa hivyo Mtume anatuambia jambo la kwanza, la yadhilimuhu, Muislamu hana haki ya kumdhulumu Muislamu mwenzake. Wala yuslimuhu, wala Muislamu hana haki ya kumsalimisha Muislamu mwenzake mahala ambapo Muislamu huyo atapata mashaka. Mtume anasema man kana fi hajati akhihi, mtu atakayekuwa anahangaika kwa ajili ya kutekeleza mahitaji ya ndugu yake Muislamu, kana Allahu fi hajatihi, Mungu na yeye anakuwa mwenye kumshughulikia katika mahitaji yake. Wa man faraja an muslimin kurbatan, na yoyote atakayemtatulia Muislamu mwenzake tatizo, faraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yaumil qiyama, kwa tatizo hilo ulilomtatulia ndugu yako hapa duniani, Mungu atakutatulia tatizo katika matatizo ya siku ya Kiyama. Waman satara musliman, na mwenye kumsitiri Muislamu, satarahu Allahu yaumal qiyama, na Mungu atamstiri siku ya Kiyama. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa an Makhulin, hadithi kutoka kwa bwana Makhul, anna Uqbata ibn Amir, bwana Uqba ibn Amir ata Maslamata ibn Mukhalladi, alikuja kwa bwana Maslama ibn Mukhalladi, wa kana bainahu wa baina albawabi shay'un, na huyu bwana ilikuwa baina yake na baina ya yule askari wa mlangoni pana ikhtilafu kidogo ya maneno. Bawabu yule askari wa mlangoni, ndio anasema wakana bainahu, ilikuwa baina ya bwana Maslama ibn Mukhallad wa baina albawabi, Na baina ya askari wa mlangoni shay'un, kwa sababu wakati mwingine yule askari wa mlangoni anataka akujibie masuala unayotaka kwenda kumuuliza mheshimiwa, anajifanya yeye ndiyo mtatuzi. Nataka kuonana na mheshimiwa. Unataka nini? Nataka kuonana na mheshimiwa. Unataka ukamwambie nini? Hayakuhusu wewe. Mimi nipelekee taarifa kwa mzee. Hapa amekuja kiumbe mmoja dhaifu sana, mnyonge sana, si maarufu, lakini ana shida na wewe. Hii ndio kazi yako hapa mlangoni. Sio wewe kazi yako uniulize unataka nini, utanikidhia mimi ninachotaka. Si kazi yako. Watu wanakwenda kufanya kazi, tunataka watu wafanye kazi, lakini waisome dini. Wakati mwingine wanashindwa kutambua kwa sababu ya kibri cha kutokuwa na dini ya Mwenyezi Mungu Subhana wakati wamo katika makazi. Wewe umekaa hapa kuwapokea wageni, utoe taarifa, nani kaja, anataka nini? Mimi nataka kuonana na mkuu wa mkoa. Apeleke taarifa, kuna mgeni anataka kuonana na wewe. Na mimi ni haki yangu nionane na mkuu wa mkoa, ni haki yangu nionane na mkuu wa wilaya, ni haki yangu nionane na kiongozi wangu. Usinizibie wewe, unanijua na tatizo gani? Yule ni kiongozi wangu, hivyo lazima nipeleke matatizo yangu kwake. Sasa wewe unakaa mlangoni unaanza kuhoji wewe. Wewe sio kiongozi, wewe umeambiwa tu upokee wanaokuja. Sijui unafahamu, wewe si ndio unafanya kazi? Tayib. Anasema hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba palikuwa baina ya huyu askari wa mlangoni na huyu aliyekuja shay'u. Sasa katika ule mzozano, fasamia sautahu. Nani huyo makhuli? Anna Uqba ibn Amir ata Maslama. Uqba alikwenda kwa Maslama. Sasa Uqba ndio alikuwa na makikwazo na huyo askari wa mlangoni. Sawa? Maslama alikuwa ndio bwana mkubwa yuko juu. Fasamia sautahu, yule kiongozi akasikia sauti ya huyu anayetaka kwenda, lakini kuna bawab anajifanya yeye ndio kufuli. Ushafahamu? Hataki kutoa ruhusa. Sasa kiongozi mwenyewe akasikia, faadhina lahu, akamwambia mwache apite, pita bwana. Ushafahamu? Wakati mwingine ikitoka sauti kubwa juu, wewe ulizuia, ikaja ile ya kufosi, mruhusu apite, wewe unakuwa mdogo pale, ile nafasi yako yote inakuwa haina maana kama huelewi. Lakini mimi nakufahamisha uelewe, ili wewe uwe mnene na mkubwa. Akija mtu akikwambia na shida ya kuonana na fulani, changamka, ili akikupitisha yule, hata ukirudi pale unarudi kwa heshima. Na yule hata akiondoka huko nyumbani kwake kwa mkewe, atasema nimemkuta fulani kanisaidia sana. Ushafahamu? Lakini kama utajifanya wewe ndio una kono lile la birika, ukajifanya ngumu, bahati nzuri akapita mwenyewe mzee, Bwana Hassan uko hapa toka muda gani? Niko hapa muda mrefu, lakini huyu kijana wako kanzuia. Twende mzee, twende mzee. Basi akirudi kule anakuona wewe kaa kojo, samahani kwa neno hilo. Ushafahamu? Maki anakwambia nini? Mbona nimekwenda? We nini wewe? Ushafahamu? Sasa lazima uji wewe mwenyewe kama uko mlangoni, jiangalie vizuri kidogo. Tunakwenda pamoja. Fasamia sautahu faadhina lahu, akamwambia pita. Faqala, akasema inni lam ati zaira, kuja kwangu hapa bwana mkubwa sikuja kukutembelea kwa maana ya kuja kukuzuru. Sikukujia hilo. Jiituka, nimekujilia wewe, lihajatin, kwa haja maalum. Haja yenyewe atadhkuru yauman, unaikumbuka siku, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, aliyosema Bwana Mtume, man alima min akhihi sayiatan, mtu yoyote atakayejua ndugu yake fulani anakosa, fasat, ana aibu, Fasataraha, akaisitiri ile aibu, satara Allahu alaihi yauma alqiyama, kwamba Mungu atamstiri siku aliyoyasema maneno haya Bwana Mtume. Unaikumbuka? Kwa kuwa hadithi imeishia hapo, maana yake alisema nini? Naikumbuka. Basi mie naenda zangu. Inaelekea huyu bwana kuna jambo alikuwa nalo, huyu kiongozi akawa amelizungumza kinyume na utaratibu unavyostahiki. Yeye akaomba nafasi ya kwenda kuonana naye, anamwambia mimi sikuja kukuzuru, maana ukaniandalia chai vitu vinono vinono, sikujia hilo, nimekuja kukuuliza neno moja tu. Unaikumbuka ile siku Bwana Mtume aliyosema kwamba mtu yoyote atakayejua ya aibu ya ndugu yake Muislamu akaistiri, kwamba siku ya Kiyama na yeye atamstiri? Unaikumbuka? Yafahamu? Naikumbuka. Basi mimi naenda zangu. Nikwambie kisa waqii kilitokea katika Zanzibar. Alikuwapo mwana wazuoni mmoja Sheikh Muhammad Kombo rahmatullahi, kule Makunduchi wanaita Nganani, sijui si mwenyeji sana, kwa Sheikh Mahmudi kule, ushafahamu. Yule shekhe aliwahi kuwa kwa wakati huo na kijana mwenzie, wakawa wamesoma pamoja huko huko Makunduchi, lakini Mungu alitaka mmoja wao kumpa ilmu ya dini. Mmoja wao Mwenyezi Mungu alimnyanyua akamfanya kiongozi wa nchi. Basi siku moja yule mzee Sheikh Muhammad Kombo aliinua akaenda mpaka hiyo nyumba wanayokaa watu wakubwa, akamwambia jaje, nimekuja bwana, sikuja kutaka chai, ngojea kwanza upate chai ya maziwa, si unajua kahawa nzito, maziwa mazito, Sema jaje, sijafuata hilo. Anamwambia tulisoma wakati tukiwa nyumbani kaye kwa shekhe, 1 2 3, kilichonileta ni hicho. Basi bwana mkubwa alimwaga machozi, mzee akainua huyo Sheikh Muhammad Kombo akarudi. Shafahamu. Lakini alhamdulillah, kwa kuwa watu walioambiwa watu wa Mungu walikumbushwa, unaikumbuka siku ile Mtume alivyosema 1 2 3, wallahi hakuendelea tena baada ya hapo. Pamoja na kwamba nafasi ilikuwa nene, nafasi watu wanaigombea, nafasi watu wanaitafuta kwa udi na uvumba, lakini yeye alisema mimi basi tena. Umefahamu? Rahmatullahi alaihima, Hao watu walimuona Mungu, walimuogopa Mungu. Kuna watu ukiwaambia mambo ya Mungu, baada ya hofu wao akhadhatuhumu al-izzatu bil-ithmi, jeuri ndio inawabeba, wanafanya madhambi. Tumeifahamu hadithi eh? Tayib. Wa kharaja Tabarani bi isnadihi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yara mu'minun min akhihi auratan, mu'min haoni kwa ndugu yake aibu fulani, fayasturha, akaistiri aibu hiyo, alaihi, kwa yule ndugu yake isitangazike, illa adkhalahu Allahu biha aljanna, isipokuwa kwa kustiri huko Mungu atamuingiza peponi. Fardhan, iwe hata mtu kateleza amefanya uchafu wa zinaa, wewe si umejua huyu bwana anayekuja naye huyu si mkewe, ameingia nyumba hii. Hapana, kwa ujio huu na maisha haya itakuwa pana mahusiano. Usije ukatoka ukenda katika maskani yako ya bao ukasema tuna watu tunaswali nao. Ukiwaona hapa mjini maimamu wazuri, lakini waangalie katika nyumba zao za tunguu huko. Umefahamu eh? Misikiti yetu inapata fitna kama hizo. Huko msikiti mmoja umepata fitna kama hiyo. Kuna mtu anasomesha mpaka kashindwa kusomesha. Uliza nini? Tuhuma zimekuja mara hili mara hili. Jamani, nani mkamilifu?
Tunafahamiana? Tayib. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma an nabii sallallahu alayhi wasallam, man satara aurata akhihi, mwenye kustiri aibu ya ndugu yake, satara Allahu auratahu yaumal qiyama, na yeye Mungu atamstiria aibu yake siku ya Kiyama. Aura kikawaida ni sehemu ya siri, Lakini maana yake aura inayokusudiwa ni kitu cha aibu, kama ilivyokuwa mtu hafurahi sehemu yake ya siri kuonekana. Mtu aliona akili, lakini tunawazungumza watu walio na akili. Siku hizi walio wengi hawana akili, hupita na viguo, mwatembea uchi, hana habari, mwenyewe anaona ndio kavaa, umefahamu? Lakini watu wenye akili kuonekana sehemu za siri zao ni aibu kubwa. Kwa hivyo na lile tatizo limefananishwa vile vile na aura, kwamba ni aibu watu wengine kujua. Sasa wewe ukamstiri ndugu yako, Tayib, yaumal wa man kashafa aurata akhihi, na mtu mwenye kuweka wazi aibu ya ndugu yake, kashafa Allahu auratahu, mtu na Mwenyezi Mungu na yeye atamuwekea wazi aibu yake, hata yafudhahahu biha fi baitihi, mpaka atamfedhehi kwa aibu hiyo ndani ya nyumba yake. Wesi unakuwa fasaha wa kuzungumza aibu za wenzio, ushafahamu? Basi na wewe Mwenyezi Mungu atakufedhehi mpaka ndani ya nyumba yako, utaona aibu ndani ya nyumba yako. Na ndio tumesoma hadithi, man ayyara akhahu, mtu atakayemtia aibu ndugu yake, kwamba akasema yule msimuone vile kanyonya maziwa ya mbwa yule, basi na yeye atayanyonya maziwa hayo hata kama kashakuwa mtu mzima. Shafahamu eh? Aibu yoyote utakayoitangaza ya mwenzio, elewa na wewe itakufika aibu hiyo. Siwe na mdomo mrefu kuzungumza aibu za watu, kasoro za watu. Sisi sote tuna aibu, sisi sote ni aibu, yaani kila mmoja wetu ni aibu. Tayib. Wa an Dukhaini Abil Haythami katibi Abi Uqba ibn Amir, huyu alikuwa mwandishi wa Ibn Uqba ibn Amir. Qala qultu li Uqba ibn Amir, mimi nilisema kumuuliza Uqba, inna lana jiranan, sisi tunaye jirani, jirani huyo tunao jiranan, tunao majirani. Hawa majirani yashrabuna alkhamra, wanalewa, wanafujo, wanazogo. Wa ana da'i shurta, mimi nimekusudia kuwaita askari. Shurta ni askari eh? Nimekusudia kuwaita askari, liakhudhuhum, wawakamate wakati wa kulewa wakawatandike huko. Qala Uqba, sahaba akanambia, la tafal, usifanye hivyo, sawa, la tafal, badala yake waidhuhum, wewe nenda ukawaidhi, uambie ulevi haramu, wahadidhum, alafu uambie jamani, kama mtakufa na ulevi, Mungu anasema wanaokufa na ulevi wanakwenda motoni, kwa hivyo nenda ukafanye hivyo. Qala, akasema huyu bwana Dukhain, inni nahaituhum, niliwakataza, falam yantahu, hawakukatazika. Wa ana da'i shurta, mie nimefika mahala bora niwaite askari, liakhudhuhum, ili wawakamate. Faqala Uqba, Uqba akarudi akamwambia, waihak, una nini wewe? Nimeshakwambia Mtume kakataza. Waihaka la tafal, usifanye hivyo. Qala, alafu Uqba akamwambia, sami'tu rasulallah, na kukataza kwa sababu nimemsikia Mtume sallama yaqul, anasema man satara auratan, mwenye kustiri aibu ya ndugu yake, fakaannama stahaya mauudatan fi qabriha, Kama kwamba amemhoisha mtoto wa kike aliyezikwa akiwa yuko hai. Wa idhal mauudatu suilat, tunajua kwamba kabla ya Uislamu watu walikuwa hawapendelei kuzaa watoto wa kike, na akizaa huyo mtoto wa kike kama ilivyokuja Qur'ani ikatwambia, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turabi. Alikuwa anatafakari, hivi kweli ni mlee aibu hii ya kuzaa mtoto wa kike au ni muue? Basi mara nyingi mawazo yao yalikuwa yanawapelekea kwenda kuwafukia watoto wakiwa hai, eti tu kwa sababu wamezaliwa watoto wa kike. Ndio wa idhal mauudatu suilat, watoto waliozikwa hai kwa sababu tu ni watoto wa kike, siku ya Kiyama wataulizwa mbele za Allah, bi ayi dhambin kutila, kwani nyinyi mulikosa nini mukauawa? Sawa, watakuja kuulizwa. Sasa ndio mwenye kumsitiri ndugu yake hapa duniani kwa aibu iliyojitokeza, fakaannama istahya, kama kwamba amemhoisha mauudatan, yule mtoto aliyezikwa hali ya kuwa yuko hai, fi qabriha, katika kabri yake. Rawahu Abu Dauda wa Nasai wa Ibn Hibban wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Hadithi yetu tukimalizia, ashuratu bidhammi shini, kwa dhame ya shini ya nukta tatu, wa fathi rai shuratu, na fataha ya re, jamu shurtiyun, ni jamu ya wale shurtiyu maarufu, biiskani rai shurtiyun, kwa sekine ya re, wa hum awanul wulati wadhalama, na hawa askari mara nyingi wanakuwa wasaidizi wa watawala na watu madhalimu. Ndio ilivyoandikwa hapa eh? Tumefahamiana jamani? Walmauudatu, na mauuda ni nani? Hiya albintu, ni mtoto wa kike, tudifanu hayya, anayezikwa hali ya kuwa yuko hai. Wakana hadha min af'alihim fil jahiliya, haya ndiyo yalikuwa matendo yao kabla ya Uislamu. Hao wanaoulalamikia Uislamu umewabana na kuwanyima haki, kabla ya Uislamu hata ili zogo la kudai 50 kwa 50 lisingekuwepo, si wangelikuwa hawapo? Umefahamu eh? Wangekuwa hawapo. Lakini hiyo 50 kwa 50 tunaonewa, tunafanyaje? Huo Uislamu uliowatetea ndio leo wanausema una mfumo dume, unawakandamiza, unawanyima haki. Mnataka haki gani? Aya ya jana ya darsa yetu tuliyoanza nayo inasemaje? Wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'dhin lirrijali nasibun mimma iktasabu walinnisai nasibun mimma iktasabna. Hivyo ndio Mungu ashaweka mgao. Hujafanyiwa maonevu kwa kuumbwa mwanamke, wala hajapendelewa aliyeumbwa mwanamume. Mwanamume anamhitaji mwanamke na mwanamke anamhitaji mwanamume. Maisha hayawezi kuwa salama na timilifu kama hapajapatikana mchanganyiko wa jinsia mbili hizi. Aliposema katika surati Rum jalla sha'anu, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kwa madhumuni gani? Litaskunu ilaiha. Maana yake bila ya kuwepo wanawake utulivu hakuna, sio? Na bila ya kuwepo wanaume utulivu hakuna. Kwa hivyo sisi tunahitajiana, hakuna aliyedhulumiwa hata kidogo. Tumalize darasa letu. Wa an Raja ibn Haywata, Raja ibn Haywa Qala, anasema sami'tu Maslamata ibn Mukhalladi radiyallahu anhu yaqul baina ana ala Misra, wakati fulani mimi nikiwa katika nchi ya Misri kama kiongozi, fa atal bawabu, akaja askari yule wa mlangoni, faqala, akaniambia inna a'rabiyan, huko mlangoni kuna mtu bedui, japokuwa akamtaja kwa jina si zuri sana eh? Kuna mshamba fulani huko. Yote ya nini? Si useme tu kuna mtu. Maana yake hawa mabawabu kama hawa ndio anapiga kampeni, usishughulike, si mtu wa maana. Umefahamu eh? Inna arabiyan ya nini? Sema tu kuna mtu mlangoni ana shida na wewe. Mweleze kuna mshamba mmoja huko Warufiji. Hakikuangalia Mrufiji na mie mtu wa Kizimkazi wapi na wapi. Mwambie mzee leo hayupo. Umefahamu eh? Mwambie kuna muhitaji ana shida na wewe basi. Lakini bwana mkubwa anakwenda anasema inna a'rabiyan, hakika ya bedui mmoja ala albabi, yuko mlangoni hapo, yastaadhinu, anataka ruhusa ya kuingia akutane na wewe. Fakultu, nikasema, maana yake alishapewa idhini, mwambie apite. Alipokuja fakultu, nikamuuliza man anta, kwani wewe nani? Qala, akasema Jabir ibn Abdillah, mimi jina langu naitwa Jabir ibn Abdillah. Qala, akaendelea kusema fa ashrafta alaihi, ndio eh? Fakultu man anta, nikasema wewe ni nani? Wewe unayetaka kuingia humu ndani ni nani? Qala Jabir ibn Abdullah. Qala, anasema huyu bwana wa hadithi wa kisa, fa ashraftu alaihi, nikamchungulia kweli Jabir bin Abdillahi, ushafahamu, nikamchungulia ndiye. Fakultu, nikasema anzil ilaika, anzilu ilaika au atasaadu, anzilu ilaika au tasaadu. Yani yule bwana mkubwa ndio yuko kigorofani, kamchungulia kamuona yule mtu eh? Kwani we nani? Mie Jabir bin Abdillah. Nilipomuona kumbe Jabir mtu wa maana. Sasa anasema yule mkubwa, nishuke huko chini au wewe utapanda kuja huku juu? Umeelewa eh? Ehe. Nishuke huko chini au wewe utakuja huku juu? Jamani, angalieni uongozi huo eh? Sio tena ukifika katika kiti cha kuzunguka kinakuwa kama umetoka nacho kwenu. Kumbe kile kiti sio chako wewe, kiti cha Watanzania wote au cha Wazanzibari. Umewekwa kwa muda tu, unaweza ukanyanyuliwa wakati wowote. Isiwe tena we huondoki, sio kiti cha kwenu. Wangapi walikuwa katika viti vile, sasa hivi tunao humu, tunauza nao makozi. Acha jeuri we. Kwa hivyo kiongozi anamuuliza mgeni aliyekuja, anzilu ilaika, nishuke au tasaadu, au wewe utapanda? Qala, yule mgeni akasema la tanzil, usishuke wewe muheshimiwa, wala asad, na wala mimi sitapanda, sina shida ya kuja huko wala wewe usije huku, mie nimekuja na ujumbe wako tu eh? Hadithu balaghani, kuna mazungumzo yamenifika mimi, annaka taruihi, kwamba wewe hiyo hadithi unaizungumza an rasulillah, kwamba hadithi hiyo wewe unaizungumza imetoka kwa Bwana Mtume. Kila ninakopita huko wanasema hadithi hiyo unaizungumza wewe, kwamba wewe unasema hayo ni maneno ya Bwana Mtume. Tumefahamiana hapo? Ehe, an rasulillah fi satri lmumin, katika hadithi inayoelezea uwajibu wa Muislamu kumsitiri mja wake ndugu yake mumin. Jiitu asmauhu, nimekuja kuisikia hadithi hiyo kutoka katika kinywa chako, ni kweli? Umefahamu eh? Bwana mkubwa yuko chini na bwana mkubwa yuko juu. Sina haja wewe ushuke Wala mimi sitakuja huko ukapata tabu ya kuniandaa. Wajua kujipeleka peleka nyumba kubwa zile za wafalme kunapunguza imani, eh? Sio maneno yangu, ni dini, eh? Hadithi, eh? Usipende sana kwenda kwenda sehemu zile nene nene, utakwenda kuona mambo kule, moyo utauma. Mshafahamu? Wewe ushazoea muogo wako wa kuchemsha na shelisheli lako, asubuhi unatoka umekutukwa. Unajua lugha ya kwetu kukutukwa, manake una furaha kabisa. Ukiulizwa umekula nini, kumbe una shelisheli, tena halina hata dagaa, lakini moyo wako mweupe. Umefahamu, eh? Lakini utakwenda katika masehemu na majumba ukaona watu wanavyoharibu vyakula pale katika meza, ukitoka pale kumbe si Bwana Mungu hatupendi. Umeona balaa hilo, eh? Ehe. Kwa hivyo anasema nimekuja nikusikilize wewe. Qultu, anasema nikamjibu, sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ni kweli nimemsikia Bwana Mtume yaqul, man satara ala mu'minin auratan, mtu yoyote atakayemstiri muislamu mwenzake aibu yoyote, fakaannama ahya mauudatan, kama kwamba huyo mtu amemhoisha maiti yule mtoto wa kike aliyezikwa akiwa yuko hai, eh? Basi aliposikia maneno haya yule Jabir bin Abdullah, fadharaba ba'irahu rajian, akampiga ngamia wake anarejea. Hakutaka kitu kingine, katoka alikotoka kuja kupata uhakika wa maneno haya ni ya Bwana Mtume. Kwa hivyo wewe unayetoka fuoni wala usione umefanya kazi kubwa, eh? Kuna wenzio walikuwa wanatoka kwa punda Makunduchi, umefahamu? Wanalifata neno moja tu la Mtume, kweli Mtume kasema, umefahamu? Kwa hivyo tunamuona huyu bwana ameinua kuifuata ilmu, na tunamuona huyu kiongozi katika Misri, hakujifungia katika kiti, bali alimwambia nishuke au utakuja, maana yake mlango wake uko wazi, eh? Lakini bwana mkubwa kama tulivyomsema Sheikh Muhammad Kombo rahmatullahi alayhi, sikufata chai jaje. Umefahamu bwana? Baada ya kufikisha ujumbe wake Sheikh Muhammad huyo na mkoba wake anakwenda zake. Umefahamu? Usijisogeze sogeze sana nyumba kubwa, zina fitna. Watu wengi wamefeli kwa sababu ya nyumba kubwa. Na hata mtu akiwa mwana wazuoni akijisogeza sana katika nyumba kubwa, basi hata ilmu yake inakosa baraka, hata ilmu yake inakuwa hawezi kuisomesha. Elimu atakuwa nayo lakini hawezi kuisomesha. Shafahamu, eh? Atakuja kuonekana kuwa ni katika watu wajinga, hali ya kuwa si katika watu wajinga. Soma kitabu cha Taalimi kitakufahamisha hayo, eh? Ushafahamu? Naeleza hayo. Kwa hivyo bora uwe huko huko wanaita Pangawe, eh? Somesha ndugu zako huko Pangawe, Mwalimu Khatibu, umefahamu? Kama una shughuli zako fanya huko Pangawe. Ile habari ya kujichanganya changanya sana na watu wanene si habari nzuri. Utakuja kutoka katika misimamo ya dini. Iwe tu hapana budi ndio unaweza ukashiriki kwa kuisaidia nchi kama kuna jambo la kitaifa, lakini isiwe kila wakati kujisogeza sogeza kwa wakubwa. Hapana. Ya Rabbi, Mola wetu, zikinaishe nyoyo zetu katika twaa, zikinaishe nyoyo zetu katika kheri, tuongoze katika unayoyaridhia, tusamehe kwa yale tuliyokukosea. Ya Rabbi, tuwafikishe kushikamana na kila ambalo litatupatia radhi zako, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.